Naam, karibu sana kwenye Black and White na mimi ni Stanislaus Lambert. Hapa leo kwenye Black and White tutazungumza kuhusiana na swala la majanga yanayojitokeza maeneo mbalimbali hapa nchini. Mnamo mwezi wa 12 tangu uanze, kumekuwa na ripoti mbalimbali za majanga, ikiwemo majanga yanayotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia majanga mengine yanayotokana na hitilafu mbalimbali. Kwa mfano, ikiwemo janga la moto lililotokea pale Mwenge, lililotokea pale maeneo ya Mbezi Beach na maeneo mengine mbalimbali hapa nchini. Kwa hivyo kwenye swala la majanga leo nina keti na mtaalam wa masuala ya majanga, lakini yeye pia ni mwanasiasa. Jina lake limesikika sana sana kwenye siasa hapa nchini Tanzania. Amekuwa na historia ya kufanya siasa tangu akiwa chuo kikuu Dar es Salaam, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamedumu kwa muda mrefu kwenye nafasi ya kisiasa kwa maana ya chama cha upinzani kwa muda mrefu. Amekuwepo bungeni, lakini ameshiriki kwenye michakato mbalimbali ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Leo mazungumzo yetu yatahusu majanga, lakini wakati mwingine wa kipindi kitakachofuata tutazungumza kuhusiana na masuala ya siasa. Si mwingine bali ni ndugu James Mbatia. Huyu hapa amenikubalia kuja ofisini kwake kumtembelea na kuzungumza.
Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Habari za siku?
Salama kabisa.
Tunamaliza mwaka vipi? Ulikuwaje mwaka huu kwako?
Mwaka huu tangu unaanza mpaka tunaumalizia sio mwaka wenye mwanga au nuru nzuri, kwa sababu kuna hekima inayosema, natafuta Kiswahili chake, mwisho unatakiwa uwe salama au mwisho uwe salama zaidi kuliko mwanzo.
Ndio. Sawa.
Na kwa Kiingereza wanasema ending is everything. Au wanasema usianze jambo lolote kabla hujatafakari mwisho wake utakuwa nini. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu sio mzuri sana, nikiwa binafsi kama raia wa nchi hii na nchi yetu kwa ujumla na dunia kwa ujumla haiko vizuri sana kwa sababu ya tunalotaka kuzungumzia leo la majanga.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam, tutazungumza kuhusiana na majanga, lakini haswa tutagusia kile kilichotokea pale Manyara. Takriban zaidi ya watu 80 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa kwa mamia, zaidi ya 5,000 wakielezwa kwamba hawana pahala pa kuishi. Na pengine tukaendelea kupata ripoti zaidi kadri utambuzi unavyotokea. Sasa tuanze na swala la haya majanga. Umesema mwaka huu ni kama haukuwa mzuri kwako. Namna gani janga ambalo limetikisa sana ni hili la pale Manyara Hanang. Ni namna gani ulipokea taarifa yenyewe na ulipoipokea kichwani kwako moja kwa moja nini kilikuja?
Ukiangalia hili janga lililotokea pale Manyara ambayo ni usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3 ya mwezi huu wa 12. Kwa kweli tulipoanza kupata taarifa ile, na ilikuwa ni siku ile ya Jumapili asubuhi mpaka mchana, tukasema kulikoni, hizi taarifa ni sahihi, ni sahihi zinatokea Tanzania, na uokozi unakuwaje?
Ndio.
Kwa msingi ya kwamba tumejiandaa vipi au utayari wetu wa kuitikia pale janga linapotokea. Nikaona kwamba ule utayari wetu bado ni hafifu sana, kwa sababu muda wa kufanya uokozi kwenye janga lililotokea kule Manyara haukuzingatia vigezo vya kitaalamu, kwa sababu kwenye taaluma yoyote ya majanga mnatakiwa muwe na utayari na watu binafsi waweze kujua kwamba lolote likitokea wanajiokoa namna gani.
Utayari.
Kwa hivyo elimu ya majanga kwetu bado iko chini sana.
Sasa kwa hiyo ulipopokea, kwa unachokisema ni kwamba ulipata wasiwasi namna ya kulishughulikia jambo lenyewe ndio lilokuja kwenye kichwa chako?
Unajua kwenye ulimwengu wa sasa au dunia ya sasa, kutokana na niseme kiburi au jeuri yetu sisi binadamu huenda na kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tumejaribu sana dunia.
Ndio.
Na kwa kuwa tumejaribu sana dunia, majanga yaliyo mengi tunayatengeneza sisi binadamu. Na kwa kuwa pale Hanang, ukiangalia ule mji wa Katesh na vile vijiji vinavyozunguka huko, Chini ya mlima. Unaona mlima uko pale, kwa hivyo maporomoko yanaweza yakatokea wakati wowote kutokana na ule mlima ulivyo pale. Na ile na kujenga mji kama pale ule miundombinu, ingebidi wale watu wanaoishi pale na jamii kwa ujumla na vyombo kwa ujumla vijue kwamba janga linaweza likatokea wakati wote, na hasa kipindi hiki ambacho mvua zilikuwa zinanyesha. Kwa hivyo vyombo vinavyofanya kazi kwa pamoja, watu wataalamu wa miamba, wataalamu wa mazingira, wataalamu wa miundombinu wanakuwa na taarifa shirikishi na wa hali ya hewa kuweza kutoa tahadhari wakati wowote. Kwa hivyo lilitokea pale jamii ikiwa imepumzika, haijajiandaa. Hata taarifa mbalimbali walizotoa ni kwamba hawakutegemea janga kama lile kwamba litatokea, lakini janga ambalo liko pale na ungeona linatokea. Na kwa sababu tafsiri au fasiri sahihi ya janga ni pale yamkini, ambapo probability unazidisha na ile impact yenyewe inavyotokea. Sasa pale wakati wote taarifa zimetolewa, unaona tu ingeweza katokea wakati wote. Kwa hivyo utayari au watu kujiandaa kupata ile elimu, na jamii tunayozunguka na vyombo vinavyozunguka na vyombo vya uokozi havikuwa na uelewa wa kutosha au hatukujiandaa vya kutosha kama nchi kuweza kupambana na janga kama lile, na lile basi liwe ni fundisho, ni somo kwa majanga yanayoendelea.
Sawa. Nimekuelewa Mbatia, lakini pengine kwa mtu wa kawaida kabisa bado pengine anajiuliza, unasema pale pana hatari, pengine ilibidi tahadhari zichukuliwe muda mrefu. Kwani pale pana tatizo gani au nini kilikuwepo ambacho kimepelekea haya yote kutokea?
Okay. Unajua pale tu wako bondeni, mlima uko pale. Kwa hiyo wako wamejenga chini ya kwenye maporomoko, au niseme wamejenga kwenye maeneo ya mwinuko. Miundombinu iko kwenye maeneo ya mwinuko wa mlima Hanang. Na yako maeneo mengi tu Tanzania, na tumeona athari zake zinavyoendelea. Sasa kutokana na hali ilivyokuwa pale, binadamu ndio wameufuata ule mlima pale. Sababu uumbaji wa asili iwe ni ulivyotengenezwa ule mlima, je, wakati wa kutengeneza ile miundombinu yetu pale au makazi ya kuishi, tulikuwa tunajiuliza je, janga la namna ile likitokea linaweza likatokea baada ya, au liliwahi kutokea baada ya muda gani? Wanasema returning period. Inaweza ikawa ni miaka 50, miaka 100, miaka 200, na wamesema yalikuwa yanatokea madogo madogo, lakini sio kwa ukubwa wa namna ile. Na watu wa mazingira wanatuambia uoto wa asili uliharibiwa kwa kiasi kikubwa, lakini watu wa miamba wanatuambia kwamba ule mwamba ulikuwa umeshanyonya maji ya kutosha. Sio mwamba tu ambao haunyonyi maji. Kuna ile miamba wanasema impermeable rocks na kuna hizi permeable rocks. Lakini mwamba kwenye mlima.
Mwamba kwenye mlima manake.
Kwa hiyo ile miamba pale kwenye mlima ilivyokuwa imetengenezwa ilikuwa imenyonya nyonya maji. Na asili ya uozo juu ya kutengeneza ule mwamba ni mwamba ambao ni laini. Kwa hivyo ulikuwa umenyonya maji ya kutosha kidogo kidogo, na chemchemi unaona zinatoka kule ndani, ni kwamba ndani yake kuna maji ya kutosha kwenye ule mwamba. Kwa hivyo ulivyozidiwa sasa au ulivyokuwa laini zaidi, ukaachia, ukaporomoka, ukaanza. Na ulivyoachia sasa ndio ukaleta athari zote zilizotokea pale. Yaani yale maji yakasababisha ile tope, yani ni udongo au ni ule mwamba laini laini ulivyoanza kuanguka au ulitikisika kidogo, ukaanza ukapokea, na kwa ukubwa wake ndio ukabeba na udongo ukasababisha madhara yote yale.
Sawa sawa.
Na ndio sababu unaweza kukuta sehemu kama mjini Katesh pale palikuwa hakuna mvua kubwa, lakini watu wanashtukia maafa yanatokea makubwa huko mlimani. Ni kwamba kulikuwa na mkusanyiko wa siku nyingi wa tukio la namna ile kutokea, yani mkusanyiko wa maji maji, mkusanyiko wa takataka, mkusanyiko wa uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo kuna visababishi mbalimbali. Ukipata hata zile taarifa za wataalamu wa jiolojia wanaona kwamba taarifa iliyoko hili ni janga lile la hatua ya pili. Yaani kuna majanga yako kwenye hatua mbalimbali. Kwanza majanga yako mawili makuu. Majanga yanatengenezwa na binadamu na majanga yale ya asilia ambayo majanga asili. Lakini hatua zake zikoje? Kuna lile janga ambalo unajua hili ni janga na litatokea wakati wowote. Yaani, alafu kuna lile janga ambalo unalijua hili ni janga lakini hujui litatokea lini. Alafu kuna yale majanga hujui, ulijui kama ulijitambui kama ni janga na hujui litatokea lini. Lakini hili sasa ulikuwa tunajua ni janga lakini tulikuwa hatujui litatokea lini.
Kwa hivyo hapo sasa ndio iko katikati ya majanga asili na yale majanga ambayo tunatengeneza sisi binadamu.
Kwa kuweka sawa, tukio la Hanang ni janga asili ama lililotengenezwa na binadamu?
Kwa kiasi kikubwa limetengenezwa na binadamu, unaweza kusema ni janga asili kutokana na kwamba majanga duniani leo hii zaidi ya 96% yanatengenezwa na sisi binadamu. Na kwa nasema ule mlima ulivyotengenezwa pale, unasema sasa ile ni janga la asili. Ndio sasa nasema liko katikati. Ule mlima uko pale ni asilia, ni zile natural disasters, yani ile wataalamu wengine wanasema acts of God, yani inaenda zaidi ya upeo wa mwanadamu wa kisayansi wa kutafakari na au wa kiimani, na wanasema hizi ni mambo ya kimungu Mungu, ni uumbaji zaidi. Hilo ni ule mlima. Lakini ule uharibifu uliotokea mpaka ile likatokea umesababishwa na sisi binadamu. Kwa hiyo utaona kwa kiasi kikubwa binadamu ndio tumeenda kuchokoza ule uasilia wa uumbaji tukapata ile tatizo pale.
Sawa. Kwa hiyo ni janga la kujitakia.
Ni janga la kutengeneza na kujitakia kabisa kutokana na jeuri wetu sisi binadamu. Ni janga la kujitakia kutokana na sisi binadamu. Sisemi wale watu waliokaa pale pase, wale halikuwa hawana elimu hiyo, lakini ukisikiliza wazee wengine waliofanyiwa, walioulizwa maswali mbalimbali na rejea huko nyuma mambo ambayo yameshatokea, hata na wataalamu wengine taarifa wanazotoa unaona kama taarifa zote hizi zilikuweko, kwa nini tukaacha mpaka hilo likatokea? Kwa hiyo unaona kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuweza kutoa elimu ya pamoja na shirikishi kuhusu masuala haya.
Sawa.
Na naweza nikasema hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza kulisema hili, na hata mimi binafsi niliwahi kulisema kwa sauti kubwa sana nikiwa ndani ya bunge, na nakumbuka tarehe 31 ya mwezi Januari ya mwaka 2013 siku ya Alhamisi, wakati naanzisha na wasilisha udhaifu wa mfumo wetu wa elimu, nikasema na majanga yanayotokea mara kwa mara, kwa sababu wakati ule nakumbuka lile janga, kwa sababu lilikuwa ambalo lilikuwa limetokea yametokea hasa yale ya 2012 yalikuwa yametokea maeneo mbalimbali, na hasa Dar es Salaam, maeneo kama Jangwani huko Kigogo huko na maeneo mengine, majanga ya moto yalikuwa yanatokea yanaangamiza watu. Majanga ya haya ya mvua yanatokea mara kwa mara, lakini kuna ya moto yanayotokea, majengo kuanguka. Nakumbuka majanga yalikuwa yametokea Gongo la Mboto, ya silaha zilizolipuka kule Gongo la Mboto, na wakasema tu ni uzembe wa binadamu, kwa sababu walikuwa wanajua zimesha expire, zimeshapita muda wake, wakaziacha zikalipuka. Kwa hivyo wakati huo majanga yalikuwa yametokea mingi mingi sana. Nikalizungumza kwa nguvu sana, nikasema tutoe, tukubali kwenye mfumo tunaotaka kuanzisha au sera mpya ya elimu, tuhakikishe kwamba sera hiyo itakapozaa mtaala tuelimishe jamii kuhusu majanga ambayo tunayatengeneza sisi binadamu. Kwa hivyo elimu ya majanga iwe ni sehemu ya mtaala mpana kwa Watanzania kuhusu kwenye iwekwe kwenye mfumo rasmi wa elimu na mfumo usio rasmi wa elimu.
Ndio.
Kwa mfano kazi tunayofanya hapa sasa hivi, chombo chako cha habari hiki au chombo chetu cha habari hiki kinafanya kazi ya kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu tahadhari hizi. Kwa hivyo iko kwenye informal, na kama kiko hivyo basi wahusika, serikali ijitahidi kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya habari vya namna hii kutoa elimu kwa umma wa Tanzania. Na ndio maana utaona wakati ule tulizungumza kwa mapana zaidi ya miaka miwili, mpaka rais wa nchi wa awamu, yani wakati ule Rais Kikwete, tukazungumza naye binafsi kama tunavyozungumza hivi, akapata tukaelewana vizuri tu, na wengine pia na spika wakaelewa, waziri mkuu Mizengo Pinda, mpaka tukaja tukatunga ile sheria namba 7 ya mwaka wa 2015, sheria ya usimamizi wa majanga, Disaster Management Act, na Rais Kikwete akaisaini tarehe 11 nakumbuka mwezi wa 5 2015.
Sawa sawa.
Yaani ilikuwa ni mjadala mpana sana mpaka tukaja na sheria tuunde wakala wa kusimamia majanga.
Sawa. Pengine swala la majanga ni swala gumu kidogo ambalo linaweza likawa linakuvuruga akili yako, lakini kabla tujaondoka hapa tutaelewana vizuri na mtaalamu wa masuala ya majanga ndugu yangu Mbatia. Kwa hivyo ukitazama kwa kilichotokea pale Katesh, mlima ule unaweza ukaleta tena tatizo, ama baada ya hili lililotokea haiwezi kutokea tena?
Unaweza ukaleta tatizo hata sasa hivi tunavyoongea, sio ajabu kule tatizo linatokea hata tunavyoongea sasa hivi, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa returning period ya kujirudia, na kwa kuwa wataalamu wameshaona pale ule mkusanyiko na uozo wa asili wa zile takataka mpaka ukatengeneza mwamba wa namna ile, na bado mapo na mvua bado zinaendelea kunyesha. Kwa hivyo chochote kile kinaweza kikatokea. Na kwa kuwa chochote kile kinaweza kikatokea, tahadhari inatakiwa iwekwe ambayo ni kubwa sana.
Na unajua baada ya hata ya wiki iliyopita mvua zimenyesha nyingi tu kule na maji yakawa mengi tena sana, yangeweza kusababisha tena maafa mengine. Sasa unakuta tahadhari sisi tumezoea, na hii sio Tanzania tu, maeneo mengi ya Afrika hata na baadhi ya nchi nyingine. Tuchukue janga kama la Philippines, la Indonesia na India, ambayo ndio nchi zimeongoza kwa majanga ya duniani mwaka huu tunaomalizia sasa hivi. Yaani mwaka huu ulikuwa majanga kweli kweli. Lakini walikuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kufanya uokozi, lakini isitoshe wameenda mbali zaidi wale wenzetu, tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Janga linapotokea namna ile, uwezo wa wetu sisi na kushirikiana kwa pamoja, na hasa dhana au niseme ya kusikiliza, kupata taarifa sahihi na kutumia hizo taarifa na bila kuuliza hata kupepesa. Ukishaambiwa fanya hivi na hivi unatekeleza. Sasa wenzetu wa pale Katesh walishapewa hizi taarifa, lakini wengine wale ambao kuathirika na ile janga lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 3 au ile alfajiri ya tarehe 3, usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3, wao wakaendelea tu kwamba na maisha wanachezea. Watu wanaona janga linavyotokea pale wanazungumza, na ndio sababu unaweza kukuta uokozi mpaka leo hii kuna watu wengine bado wanasema hawajulikani waliko. Na kusema hawajulikani waliko mpaka leo hii, kutumia hizo helikopta zenye skana, vifaa vya utambuzi viko vya aina mbalimbali kama walivyofanya Indonesia juzi hapa, hata India. Kuna kushirikiana taaluma duniani ni jambo la heri. Ndio tumetoka kwenye mkutano juzi, umemalizika tarehe 10 juzi hapa kule Dubai kuhusu masuala ya tabia nchi. Na hili ni suala ambalo sisi binadamu tumefanya jeuri, dunia tumeiharibu kiasi hiki. Ndio maana sasa hakuna mkubwa, hakuna Marekani, angalia aliyotokea kule California, hakuna Mwingereza, hakuna Mfaransa, hakuna Mjerumani, hakuna Mhindi, hakuna sijui Indonesia, hakuna Asia, bara la Asia, hakuna bara la Afrika, wote tuko kwenye sayari hii moja, na inabidi tushirikiane, tuone namna gani ya kuifanya dunia kuwa sehemu salama na nzuri kwa ajili ya kulinda uhai wa binadamu, sababu uhai wa binadamu hata mmoja tu ukiondoka uwezo ukaurudisha.
Wote tumepatwa na athari. Kwa hiyo kwa hoja yako ni kwamba ilipaswa tualike wenzetu kutoka maeneo mengine watusaidie kwenye utambuzi na uokozi.
Kabisa kabisa. Kwa sababu kwa nini mpaka leo hii tumeshakaa, leo ni tarehe tumeshakaa karibu, hii ni wiki ya 3 tangu ile janga limetokea pale, lakini bado watu wana majonzi, watu wana simanzi, wapendwa wao ambao wamepotea kwenye mazingira. Afadhali basi ujue kwamba huyu mtu alishafariki na tumemhifadhi vizuri. Bado unasema watu wengine hawajulikani waliko. Kwa hivyo bado elimu hii kutoa taarifa, na hili ni jambo linalotokea duniani kote. Hatutakiwi kuwa na kiburi wala jeuri. Tukumbuke watu wa MV Bukoba ilivyotokea ile tarehe 21 mwezi wa 5 mule mwaka 1996, tuliomba wataalamu hata kutoka Afrika Kusini wakatusaidia. Tukumbuke wakati imetokea ile ya Zanzibar hapa iliyotokea Spice Island iliyotokea ile tarehe 10 ya mwezi wa 9 siku ya Jumamosi 2011, tuliomba hata wataalamu kutoka sehemu mbalimbali wakatusaidia.
MV Spice.
Sasa hatutaki kuona kiburi nani, kuona aibu wala nini. Dunia ni yetu sote, na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ukisoma hata ile sheria ya kuanzisha wakala wa majanga, tulisema tutumie teknolojia ya kisasa ya kulitambua janga, ya kulisimamia janga na ya kupambana na janga, lakini tuwe na kinga zaidi kuliko tiba. Tuwe, yani kwa Kiingereza wanasema tunataka tuwe proactive, tusisubiri kuwa reactive. Huku kwetu tumesubiri mpaka janga litokee ndio tunaanza kukimbizana nalo, ambao tunawekeza gharama kubwa zaidi badala ya kuweka kwenye kinga. Kwa hivyo hata wahenga waliotuambia kinga ni bora kuliko tiba, unaweza kuona hekima hiyo ilivyokuwa ni kubwa na inatumika kwenye majanga.
Sawa sawa. Sawa. Bado zinafanyika tafiti, zinafanyika, watu wengine bado wanaendelea kufanya uchunguzi na kadhalika kuhusiana na kilichotokea pale Hanang. Lakini kuna watu walikuwa na hisia pengine ni volcano ama si jambo la kawaida kwamba ni mvua tu imeleta maafa yale. Hawa wanaohisi tatizo linaweza lisiwe mvua tu, labda kuna volcano ama mlipuko wowote kwenye ule mlima, wanaweza kawa sahihi.
Huwezi ukakataa taarifa yoyote. Taarifa ya aina yoyote inabidi kuichukua na kuifanyia kazi. Unaweza ukasema ingetokea kama ni volcano ilitokea pale, tungekuwa hatuongee lugha hii, ungekuta tuko kwenye mambo mengine na dunia yote ingenyanyuka na sisi tungeamka, yani tungesema Tunge pull up our socks zaidi kuliko ilivyo sasa hivi tunavyofanya mambo yetu. Kwa sababu gani? Ukitazama kwa mapana na ukiliangalia linavyotokea na lilivyorudia tena maji yanavyotokea na taarifa tunazopewa na watu wa hali ya hewa na utaratibu ulivyotokea, nasema hii kama ni kwenye yamkini ile unasema probability unazidisha na ile impact kwenye yamkini, utaona yamkini yake iko chini zaidi ya nusu ukilinganisha na uhalisia wa taarifa za kimiamba tulizonazo. Kwa hivyo huwezi ukasema ni volcano.
Sawa. Ni mambo gani mengine yanaweza yakatokea kwenye mlima ambayo yakaleta maafa kwa watu waliopo chini?
Mlima wenyewe kwa mfano ukichukua sehemu kama ya Mwanza pale Mabatini, yale mawe makubwa yaliyoko pale, hata ukienda Dodoma kwenye hii milima, hata ukienda Morogoro hii milima Uluguru, hata Iringa, tuko na maeneo mengi Tanzania, hata ukienda Kilimanjaro huko kwenye maporomoko ya aina mbalimbali.
Ama Iringa,
Chukua taarifa za kinazosema global warming, hali ya joto ilivyoongezeka duniani leo hii, na hali ya joto iliyoongezeka kwa nyuzi joto 2.5 ambayo inasababisha dunia inachemka kweli kweli. Kwa hivyo dunia ikichemka, unaweza kuona sisi wa Tanzania tuko kwenye, tuna baraka ya maeneo, tuna bahari ya Hindi, tuna maziwa, kwa mfano ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na maziwa mengine, tuna ziwa Babati kule Manyara kwenyewe. Sasa ule mchemko ule au ule joto linavyozidi kuongezeka, misuguano inavyotokea ya maji yenyewe, alafu kuna yale yanayopita chini kwa chini, lakini kuna misuguano ya joto linalozidi kwenye mawe yaliyoko kwenye maporomoko. Kuna milima yenyewe kuchemka, joto lenyewe linavyoenda ambalo linakuwa ni tofauti na ule uasilia wenyewe. Kwa hivyo inaweza ikasababisha hata joto lenyewe tu bila hata ya mvua, inaweza ikasababisha maathari ambazo ni kubwa, na ni kweli inasababisha athari kubwa na inapoteza hata uhai wa binadamu. Kwa hivyo sio tusiangalie mvua tu, tuangalie na swala la joto la dunia. Lakini mengi yametokea, hata joto linavyozidi, milima, misitu inaanza kuungua yenyewe. Tumeona huko Canada, tumeona Australia, tumeona Marekani. Yani hakuna hata mtu yote ile cheche zile za mawe zikigongana zikalipuka, misitu inaungua. Kwa hivyo majanga yanaweza yakatokea makubwa zaidi. Tusisubiri mvua tu, jengine yote yanatokea, na sio lazima ya tengenezwe, yani washe ule moto wewe binadamu. Yanaweza tu jua joto limekuwa ni kali, moto ukaibuka, tukapata majanga ambayo ni mabaya zaidi.
mambo tukapata majanga. Kwa hivyo una maana gani Mbatia? Watu wanaokaa chini ya mlima na pembezoni mwa mlima wanapaswa kuhama, milima ibaki yenyewe?
Sasa hapo unajua tunaangalia sasa. Kwa mfano, ungeniuliza mimi, tungekuwa tumewekeza zaidi kwenye akili ya binadamu, watu wanaweza kusema huyu anasema nini? Naweza nikakwambia ndio. Kwa sababu gani? Tanzania ni kubwa hii. Tuna kilomita za mraba 945,000. Ukiamua kuipanga vizuri Tanzania namna ya kuishi, tunaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa athari ya yanayotokea sasa. Hilo ni la kwanza. Tukapunguza tu, sio lazima kuhamisha. Lakini kuna namna ya kutengeneza kinga. Kuna kitu kinachoitwa retaining walls. Kujenga kuta kwenye maeneo ya mporomoko, kupunguza yale maporomoko, yani kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokea. Kuta sio lazima mseme kwenda kujenga kwa matofali au kwa mawe, hapana. Kuna teknolojia sasa, kuna mabati magumu yale mapana makubwa tu unaingiza, unaweka kinga hapa, unaweka kinga hapa, unaweka kinga hapa. Kuna kitu kinachoitwa kilimo cha matuta. Wale watu walioko kwenye maporomoko wote wakawa wanafanya contour, yani kilimo cha matuta. Unajua sisi tulivyokuwa shule za msingi tulikuwa tunaimba Mwalimu Nyerere ndio ngao yetu. Mwalimu Nyerere amesema kilimo cha kulima kwa ajili ya matuta ndio sera na nini and so forth. Ukiangalia barabara nyingi, maporomoko yanavyotokea milimani, barabara zinavyoharibika, miundombinu inavyoharibika, kama kungekuwa na kilimo tu cha matuta, kila baada ya mita tatu tatu anaweka matuta, kinapunguza kwa kiasi kikubwa mambo ya namna hii yanayotokea. Kwa hivyo wale watu wote wanaoishi milimani sasa kwenye maporomoko, lazima kuwekeza ile wanasema anticipation, yani linaloweza likatokea wakati wowote kutokana na kuifanya kuwa uhai wao, kulinda uhai wao na kulinda uhai wa viumbe vingine wengine. Kwa hiyo athari ziko nyingi, ni swala ndio sababu tulisema ingeingizwa kwenye mfumo rasmi wa elimu na mfumo usio rasmi wa elimu, tukashirikishana na taarifa yoyote ile ukaitumia na ikawa ni taarifa muhimu. Usiangalie imetoka kwa nani au jambo nani amesema, angalia nini kimesemwa na ukakifanyia kazi, tunaweza tukaokoa. Nitakutoa mfano mmoja.
Tarehe 29 na nini kimesemwa? Tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka 2013 ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu. Hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, jengo lilikuwa linajengwa chini ya viwango, jengo likaanguka. Ile jengo lilianguka pale maeneo ya Kisutu pale. Tulipoenda pale, Kamanda Kova akiwa RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam wakati huo na vyombo vingine, tulifika pale kwa ndani ya nusu saa, wengine saa moja. Mama mmoja bibi kile pale akatuambia kulikuwa na watu wengi wengi hapo, wanaweza kuwa kama 60. Kaanza katamka hiyo figure, hiyo takwimu kabisa, akasema walikuwa kama 60 hivi. Kwa hivyo kuna watu wameumia, watu wasema wataalamu sasa na vyombo vya ulinzi akasema hapo ilikuwa leo siku ya Jumaa Kuu, siku ya mapumziko asubuhi, nani alikuwa maeneo, wakawa wanabisha. Kwa hivyo sisi tukasema taarifa ni taarifa, hata kama ingekuwa mtu mmoja, tuvunje huu ukuta hapa wa ule wa msikiti ili tuweze tukafanya uokozi, tukapata eneo pana, tutafute vifaa vya uokozi, tuende hata bandarini kule. Wengine wametumwa bandarini wakasema leo ni siku ya Ijumaa Kuu, watu wako mapumziko, hatukuweza kupata vile vifaa. Tulibishana kuvunja ule ukuta kuanzia asubuhi ya majira ya saa 3:30 saa 4. Ukuta ulikuja kuvunjwa jioni baada ya kwenye saa 11 jioni, saa 10 saa 11 jioni. Na kweli wakati tunaendelea na ule uokozi tukakuta watu 37 wamekufa, wakaokolewa wale 20. Kwa hivyo kulikuwa na watu 57. Wakati tumemsikiliza yule bibi pale, sio mtaalamu wa aina yoyote, alikuwa sahihi katika lile janga kuliko hata sisi tunaojiita wataalamu wa majanga.
Kwa hiyo unarudi pale pale kwamba kila taarifa inayotolewa ifanyiwe kazi, hususan kwa watu ambao wanakuwa na uwenyeji wa eneo husika.
Na hizi ni taarifa shirikishi swala ya, na taarifa elimu ya majanga ni ya kila mtu, kwa sababu tunalinda uhai wa binadamu, na kwenye kulinda uhai wa binadamu usidharau taarifa yoyote.
Taarifa shirikishi. Sawa sawa.
Wewe ichukue ile taarifa, ukikuta ile taarifa ni sahihi utakuta umeokoa na umesaidia. Ukikuta sio sahihi hujapoteza lolote, umeendelea kujifunza. Ni hekima tu. Kwa hivyo tusidharauliane, tupokee taarifa hizi kwa kila mtu wa aina yoyote bila kuangalia taarifa ni nani kasema nini. Tuangalie nini kimesemwa, sio nani kasema.
Umeshauri sawa sawa. Umeshauri hapa kwamba kwenye watu wanaoishi kwenye milima ikiwezekana wafanye shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa sehemu pia ya tahadhari. Kwa mfano walime kilimo cha matuta. Kwani hatuna teknolojia mahususi ambayo inaweza kuzuia tofauti na kulima kama unavyoshauri?
Unajua nimesema hiyo, unajua kuna hawa wakulima wadogo wadogo. Ukisema kwa haraka tu hapana msifanye kilimo huko na nini, na kuna mazao yao ya asili na nini, wanaweza kusema unatuingilia kwa kiasi gani. Kuna uhuru wa binadamu pia. Lakini pale tujue kwamba uhai ni wa kwako. Haki ya uhai ni ya kwangu. Lakini ukijaribu kuondoa uhai wako ni kosa la jinai. Ndio maana mtu anataka kujiua au anataka kufanya nini, akiokolewa anashtakiwa, ni kosa la jinai. Lakini ile haki ya kuishi ni ya kwako. Kwa hivyo watu walioko maeneo ya namna ile ya ambayo ni hatarishi, kuhamishwa na kuwekwa sehemu ambazo ziko salama ni kwa msingi ya kanuni ya dhahabu ya kuheshimu uhai wa binadamu na kumtendea mwenzako kama unavyotaka kutendewa wewe. Na ni msingi wa sheria mama ya nchi yetu ya uhai wa binadamu na duniani kote, hauruhusiwi kutoa uhai wako. Sasa watu walioko milimani huko maeneo mbalimbali wanatakiwa wapate maelekezo.
Sawa.
Kwanza kule kufanya kilimo cha matuta ni sehemu ya kilimo bora cha kisasa, na ukilima wewe wajue, ukiigusa ile ardhi ujue unaenda kinyume na asili ya ile ardhi yenyewe ilivyowekwa. Sasa heshimu zile taratibu za kuiheshimu ile ardhi yenyewe, za kuheshimu taratibu za kitaalamu zilizowekwa za kilimo, ili kuweza wewe mwenyewe ufaidike na ardhi yenyewe ifaidike, na nature, yani nature yenyewe, asili yenyewe na yeye ipumue, iweze ikawa salama.
Asili yenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana kuna teknolojia pia ipo ya kuhakikisha kuna tahadhari inawekwa kwenye milima hiyo.
Unajua teknolojia, hata wewe una teknolojia, hata walioko kule wana teknolojia, ni namna tu wanapata ile taarifa. Si watu waseme teknolojia lazima sijui za kimitandao za nini and so forth. Ndio maana nasema kupata taarifa sahihi na kukubali kuelimishwa na kukubali kumbe iko hivi na tukafanya hivi. Mimi naweza nikasema nilivyokuwa dogo nikiangalia the way mama yangu alivyokuwa anafanya kilimo cha ukulima walikuwa sema ukulima wa kisasa.
Sawa sawa.
Na baba japo alikuwa ni mwalimu, mama yeye ni Wanafanya kwa pamoja. Mama baba alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, lakini mpaka wakapata kikombe cha ukulima bora wa mkoa wa Kilimanjaro. Na nikiona walivyokuwa wanafanya matuta na ile sio kumwagilia, wanasema mulching, sijui Kiswahili chake, yani kuweka kivuli vizuri kwenye ukulima wao, kwenye mazao yao.
Mazao.
Unaona leo hii hakitumiki kabisa. Naweza nikasema mama yangu labda alikuwa engineer bora kuliko hata mimi.
Sawa sawa. Nimekuuliza hivi kwa sababu maeneo mengi duniani watu wanajenga, inawezekana popote inapowezekana. Unaweza kupata watu wameamua kujenga kwenye bahari, wanayasogeza maji mbele, ama watu wanajenga kwenye milima, ila tu wanaweka tahadhari ama teknolojia za kisasa kuhakikisha kwamba hakuna linalotokea. Ndio maana nikawa nimeuliza swali kama hilo kwamba je, kuna teknolojia ambayo inaweza kazuia kabisa majanga yasitokee kwenye eneo husika, ama hata likitokea lisiasili ya watu, kuliko kusema kwamba wahame waende maeneo mengine?
Nasema niweke vipi? Nitatoa mfano. Chukua Wadachi. Nawapenda sana kuwachukua Wadachi kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu ameumba dunia, lakini wenzetu Wadachi wametengeneza Holland yao, wametengeneza the Netherlands wanaita yao. Unajua kale kanchi kao ni kadogo sana, kana square kilomita za mraba 36,000. Lakini kati ya kilomita za mraba 36,000, 12,000 wametengeneza wao wenyewe. Wamesukuma maji ya bahari wakaweka tuta. Na ukiona yale matuta leo kwa si hata ya teknolojia kubwa, wakaweka matuta. Na wakaweka matuta wakaweza kupata eneo la ardhi, na wameweza uchumi wao mkubwa unategemea lile eneo ambao kuna uwanja wa ndege kwa mfano wa Amsterdam ambao unajua na shirika lao la ndege la KLM, pale unaitwa Schiphol, Wadachi wanatamka hivi Schiphol Airport pale, au kacheki bandari ya Rotterdam hayo, au kacheki makao makuu yao The Hague, wasema Den Haag Wadachi hao.
Amsterdam
Unaona ni maeneo ambao wamereclaim, yani wametafuta ardhi kutoka kwenye maji wakasukuma na wakaweka tuta. Sasa au niseme ni upate elimu, nenda kaangalia majengo ya asili ya Bagamoyo hapa. Kaiangalia majengo ya asili makani hata hapo nani hapo Zanzibar, angalia nani pale Stone Town.
au darajani, yote wanasema ilikuwa maji pale
Angalia yes. Angalia makanisa kwa mfano lile la minara miwili pale Zanzibar. Hata la Mkunazini la Anglikana wale minara miwili ile la St. Joseph la Wakatoliki lile. Angalia majengo yaliyojengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Walivyoweza kuyajenga bila nondo kwa kutumia uwezo wao wa asili na namna wanavyofanya zile zile nguvu za kuweza kushikamana vizuri. Na yale majengo ni imara kweli kweli, na ni majengo zaidi ya miaka 100 iliyopita kabla hata teknolojia hii ya sasa haijatokea. Kwa hiyo nasema hapa ni utulivu wa fikra wa kutumia uwezo wa binadamu wa asili wa kufikiria vizuri ili kufanya lililo jema, kufanya dunia kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi.
wa asili,
Kwa hivyo sio tu watu wakisikia teknolojia sema teknolojia ya kisasa ni gharama, ni utulivu wa fikra, wa akili na akili shirikishi.
wa akili na kujua nini kifanyike. Sawa sawa. Na ndugu zangu, natazama Black and White kutoka hapa Dar es Salaam. Leo tumemtembelea na kuja kuchukua mtazamo wa kuhusu majanga ya asili kutoka kwa ndugu yetu James Mbatia ambaye yeye ni mtaalamu wa majanga, na si tu mtaalamu kwa kuzungumza, bali amesomea, ni injinia na alibobea eneo hili la majanga. Dar es Salaam kila ikinyesha mvua hatuachi kulalamika kuhusu maafa yanayotokana na mvua. Mojawapo ya eneo linanyoshewa kidole kwa muda mrefu huwa ni Jangwani. Pale Jangwani, wewe kama mtaalamu unadhani kunapaswa kufanyika nini?
Kwanza kabisa niseme linalotokea pale Jangwani ni aibu. Yaani tuibebe hiyo aibu, kwa sababu ukiangalia hapo Jangwani tu, ukiangalia ule mkondo wa maji, kutoa maji ya maji pale Jangwani, angalia unavyopita hapo bonde kama unaenda Muhimbili hospitali hapo, unapotokea hapo Selander Bridge hapo, na ule uoto wa asili ulioko pale, hebu angalia mpaka kuingia baharini hapo. Angalia, je, yale maeneo tumeenda kuingilia uasilia wa yale maeneo ya asili ya kupitisha maji, mteremko wa maji. Lazima tujiulize hilo swali. Je, pale Jangwani Tumeenda kujenga maeneo, angalia nyumba zilizojengwa maeneo mbalimbali pale Jangwani, hata na serikali nao wakawekeza pale kwenye kituo cha mabasi yaendayo mwendo kasi, wanaenda kuchokoza uasilia wa eneo lenyewe lilivyokuwa.
Haraka.
Kwa hivyo unasema pale Jangwani kuweza kupatumika, panaweza pakatumika, lakini ukatumia namna bora ya kuweza kuyaelekeza yale maji na yakafuata mikondo yake ya asili. Unaweza kukuta sasa maeneo yaliyozunguka pale Jangwani, yani tulishakuja na study, sio study, yani taarifa mbalimbali. Ukipata taarifa mbalimbali za pale tufanye namna gani, pafanyike nini and so forth. Lakini siku baada ya siku tunafuata pale sisi kuchokoza uasili wa lile eneo kuliko lile eneo kutuchokoza sisi binadamu ambalo limetulia tu. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa tunavyojaribu kuweka ile miundombinu pale, hatufanyi niseme study, yani utafiti, au hatupati elimu ya kutosha, tafiti za kutosha.
Tafiti, lakini tafiti zinafanyika Mbatia. Pale pamefanyika tafiti nyingi sana.
Sasa tafiti zinatumikaje? Mimi nakwambia kweli zile tafiti, kwa sababu tunazungumza lakini utendaji unakuwa ni shida. Hiyo niseme ukweli. Na zile tafiti tumezungumza mpaka kwenye kamati za bunge. Mimi nishawahi kubahatika kuwa mbunge, nimezungumza kwa nguvu kubwa wakati wanajenga kituo cha mabasi ya mwendokasi pale, watu wakishazungumza. Kuna tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Na samahani hapa nikope maneno machache sana ya siasa, kwa sababu hapo naweza kukuta kwenye siasa pia hata maneno yakawa nayo ni majanga. Unajua kuna tatizo kati ya wataalamu na viongozi. Unakuta kuna viongozi badala yao wapate taarifa sahihi kwa wataalamu ndio wazifanyie maamuzi, viongozi ndio wanakuwa wataalamu badala ya wataalamu wenyewe. Na viongozi wakishaelekeza, wataalamu wanafuata walioelekeza viongozi na sio taaluma yao kama inavyowatuma. Na ndio maana unakuta watendaji walio wengi siku hizi wanarejea kama alivyoelekeza kiongozi fulani, kama alivyoshauri kiongozi fulani. Yaani kwa utaalamu tulionao, na baada ya kuchakata utaalamu wenyewe, viongozi wakapelekewa mezani, basi wao wakasema.
Badala ya kusema kwa utaalam.
Kwa hivyo tumeshauri kwamba viongozi wangepata taarifa sahihi za kitaalamu ndio wakazifanyia maamuzi, na zisiwe ni taarifa za viongozi katika wataalamu wakatengeneza taarifa za viongozi. Hoja kwa kielelezo, chukua bonde la Mto Msimbazi hapo. Bonde la Mto Msimbazi lilileta matatizo sana miaka ya 90 hapo, hata wakati tumejenga, limetengenezwa shirika la Sukita pale wakati, yes.
Sawa.
Ule mto hapo hapo viwanda vya ufi hapo hapo Ubungo hapo, viwanda vya ufi na viwanda vingine kulikuwa vinatoa uchafu, yani zile waste products zinazotoka kule zinaenda bonde la Mto Msimbazi. Zikienda bonde la Mto Msimbazi zinaenda wakawa wanafanya ufugaji wa kuku, wanalima michicha na nini. Kwa hivyo zile chemicals binadamu walikuwa wanazitumia bonde la Mto Msimbazi. Utaalamu ukafanyika na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nakumbuka wakati huo Profesa Mashauri wakafanya, wakasema kuna heavy metals kule ambazo zinatoka viwandani hazifai kwa matumizi ya binadamu. Kile kilimo kilikuwa kinafanyika, ufugaji wa kuku na ufugaji wengine. Lakini wanasiasa wakajitokeza wakasema hapana, hawa ni maadui wa umoja wetu. Hivyo vyuma vizito viko wapi kwenye maji? Walivyosikia heavy metals wakadhani kwamba ni vyuma vizito wanaenda kubeba kwenye maji. Kwa hivyo vyuma vizito. Kwa hivyo ninachotaka kusema hivi, kubali kwamba kuwa kiongozi sio kwamba unajua kila kitu. Kubali kupata taarifa sahihi, kwa sababu umeshapewa ile dhamana ya uongozi, basi uongoze wengine vizuri, na sio kwamba wewe kiongozi ndio una mawazo tu au una hati miliki au una hati ya fikra ya kuweza kusema kwamba ninalosema hivi. Na wataalamu wanaokubali kusema kama alivyoelekeza fulani, kama alivyoelekeza fulani, jamani, je, hizo taarifa ni sahihi? Zimechakatwa?
Sawa sawa.
Na ndio tatizo kubwa tulionalo Jangwani.
Sawa sawa.
Saa zote maamuzi yanayofanyika pale unakuta ni maamuzi ya viongozi zaidi na sio maamuzi ya kitaalamu.
Ya wataalam.
Na ndio maana tunasema pale lile ni janga tu tunalolisema la kujitakia.
Sawa sawa. Sawa. Amenichekesha hapo ndugu yangu Mbatia, anasema wataalamu walivyosema kwenye mboga mboga zinazovunwa kwenye ule mto Msimbazi zina asili ya chuma, kwa maana ya heavy metal. Ati wanasiasa wakawaza kwamba vyuma vizito vinapatikana kwenye mboga. Kwa hiyo wakataka kupima kabisa kama mboga mboga.
Sio kwamba wanataka kupima, labda ingilie tu. Yaani walikwenda kwenye bonde la Mto Msimbazi, rejeeni tu rejea, na tulipigia tulizungumza, wakaenda wakaanza kusema unaona, wanaingiza mikono kwenye yale maji, wanasema viko wapi? Hawa ni maadui wa umoja wetu. Yaani viko wapi hivyo vyuma vizito? Na yule profesa akashambuliwa kweli kweli. Wakasema, tukawaambia jamani, rejeeni Japani.
Ndio.
Kuna ugonjwa unaitwa Minamata, ambapo Ulikuwa hizi zebaki zinaitwa zebaki.
Ndio.
Zebaki walikuwa wanakula samaki wadogo, alafu samaki wakubwa wanakula wale wa samaki wadogo. Kwa hivyo zinakaa kwenye miili ya nani, kwenye samaki wakubwa.
Ndio.
Binadamu anakula wale samaki wakubwa. Kwa hivyo ukatokea ugonjwa unaitwa Minamata kule Japani, mpaka kuja kugundulika kwamba tatizo ni zile zebaki, ilichukua zaidi ya miaka 100. Na sema ni karne hizo. Je, na sasa hivi na sisi tuende huko huko? Kwa hiyo inaweza kukuta sisi tukapata athari kubwa huko mbele ya safari kwa kutokukubali kupata taarifa zilizochakatwa kitaalamu, basi viongozi wazifanyie kazi.
Sawa sawa.
Na ni sahihi.
Na bado natamani unipe jibu kwa ufupi sana. Kuna wanaodhani kwamba Jangwani tuweke daraja. Kuna wanaodhani kwamba Jangwani papandishwe kidogo ardhi yake, tutengeneze barabara ama tutengeneze bonge la kalavati maji yapite chini. Wewe pale ukiambiwa utupe picha ya pawe vipi, unataka paweje?
Labda niseme swala la Jangwani sio swala la kupigia ramli. Yaani kwa lugha ya kawaida sio swala la kupigia ramli. Swala la Jangwani ni swala la kupata zile taarifa shirikishi kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ukiwa kwenye jopo lile, mimi naweza nikawa pale nikaingia kwenye jopo la kusema naingia kwenye EI, Environmental Impact Assessment, labda kule nikasema labda ndio eneo langu mimi, na niliweza nikasema 1 2 3. Na ndio sababu nimesema ni taarifa shirikishi. Wengine watakuja na takwimu hizi, wengine watakuja watu wa hali ya hewa watasema nini, wa majiolojia watasema nini, watu wa ardhi watasema nini, watu wa maji watasema nini, wazee wazoefu wa pale watasema nini. Taarifa zote zikiwa ni shirikishi, na niseme nini, majawabu yapo ya Jangwani, sio majibu, majawabu yapo ya Jangwani. Na sasa ukisema wewe kama James anasema hapana, tuweke daraja la juu, umeshirikisha na taarifa gani? Na ukijua kwamba sisi tuko kwenye mwamba nani, ukanda wa bahari ya Hindi, na unajua je, athari za bahari ya Hindi zina affect namna gani kwenye ile maeneo ya maji yakirudi bahari ikijaa.
Sawa sawa.
Unasema kuna kujaa na kupoa, sijui kupoa na kujaa.
Kupo na kujaa.
Sasa maji yakijaa yanarudi namna gani kwenda huko? Je, udongo, wataalamu wa udongo, udongo wetu wa hapa Jangwani unanyonya maji kwa kiasi gani? Ni udongo wa kichanga, ni wa mfinyanzi, wa nini? Kwa hivyo ni watu wengi ambao ni ushirikishi wa mazingira, wa mipango miji, watu wa nini, wataalamu wa udongo huu, wataalamu wa maji, wataalamu wa aina mbalimbali.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukishirikishana hizi taarifa na tukasoma tukakubaliana, sasa wataalamu viongozi wanafanya maamuzi kutokana na mchakato mpana, na sio kuwekeza tu kwa sababu kiongozi fulani amesema hivi au huyu amesema hivi.
Ndio.
Tujifunze kusikiliza, na ndio maana kwenye mfumo wetu wa elimu tunazo K tatu: K ya kusoma, ya kuandika na kuhesabu. Na ukiangalia sana sana hizo K tatu za ukianza kwa kusoma, lakini mtiririko wake unatakiwa kwanza K ya kuhesabu, alafu ya kusoma na kuandika.
Kusoma, kuandika.
Hizo K tatu kwa mtiririko huo. Lakini huwezi ukafanikiwa haya kama hujaanza na K kubwa ya kwanza ya kusikiliza. Kwa hivyo kwenye mfumo wetu wa elimu lazima tusisitize kusikiliza. K iwe kubwa kabisa ya kwanza ya kusikiliza. Tukisikiliza haya mengine yatafuata. Kwa hivyo hili linaanzia kwenye mfumo rasmi wa elimu na usio rasmi wa elimu, kwamba tukubali kusikiliza na kuisikiliza uumbaji wa Mwenyezi unasemaje.
Sawa. Sawa sawa. Wiki kadhaa kabla hakujatokea maafa Hanang, kuliripotiwa taarifa ya wanyama tembo kwa mfano walipita kwenye baadhi ya maeneo. Imeleta fikra kidogo kwamba tembo wale ni kama walikuwa wanatuma ujumbe ama ni nini. Na hii si mara ya kwanza, kuna baadhi ya maeneo wanyama wanaonekana kisha baadaye kunaripotiwa maafa. Kwenye taaluma yenu ya masuala ya majanga, Mheshimiwa Mbatia, wanyama wanaweza wakawa na tafsiri ama ujumbe wowote kuhusiana na maafa, kwamba labda mkiona tembo wameonekana, mkiona swala, simba wameonekana maeneo, kwa sababu Hanang kabla ya kutokea hili kulionekana tembo wamepita wiki chache zilizopita kabla ya majanga yenyewe.
Hii ndio maana tunasema uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na tunazungumzia viumbe hai. Hata hii kwa binadamu ipo. Ndio maana unakuta wazee kwa mfano wa zamani, kuna hekima wanayosema ukikumbuka chui au tembo, yani hamaki fulani, umepata hisia fulani, funga mlango wako asije akaingia ndani.
Na unaweza kwanza ni hisia fulani vile amepata, na kweli ukiangalia kuna jambo la hatari litakalo tokea. Sasa wanyama kwa kuwa ni viumbe hai wanashirikiana. Angalia, unaweza kuona sisimizi wanavyofanya kazi zake, mchwa wanavyofanya kazi zake, wanavyosaidiana katika jambo fulani. Au angalia kunguru mmoja akitoweka ya zile hisia. Kwa hivyo na wao wanazo hisia fulani, uwezo fulani. Kwa hivyo wataalamu sasa wa wanyama watawaambia, hivi mnyama akipata hisia namna hii maana yake ni nini? Huyu tembo, na ni kila baada ya muda gani ikitokea hivi linakuwa hivi? Ni majira gani ya mwaka tembo akifanya hivi, au kobe akitokea hivi, au kakakona akitokea hivi, au akifanya hivi, ni kitu gani kinachofuata? Kwa hivyo tungekuwa tunafanya huo, yani hizo takwimu zipo, utafiti upo. Wewe angalia panya anawezaje kutegua mabomu akielekezwa, na tunao pale Sokoine. Hebu angalia mbwa anawezaje akanusa na akaweza akagundua hatari iliyoko mahali popote. Kwa hivyo hii ni elimu shirikishi na wanyama wana uwezo huo sana.
Sawa sawa.
Ni kwamba ni jeuri yetu sisi binadamu na kiburi chetu sisi binadamu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa utashi zaidi, unauelewa zaidi, na tukapewa hayo mamlaka na Mwenyezi Mungu, tunashindwa kusimamia mazingira yote na viumbe wote hao, yakawa ni shirikishi kuifanya dunia kuwa sehemu salama na sehemu bora ya kuishi.
Kwa kifupi hatusikilizi.
Hatusikilize, kusikiliza.
Kwa hiyo tungewasikiliza wanyama au kuelewa, kwa mfano tembo anatokea maeneo ama mnyama fulani, tuka connect dot, inaweza kuwa ni ujumbe mzuri.
Sahihi kabisa.
Sawa sawa. Maeneo gani ukitazama Tanzania ambayo yapo kwenye hatari kubwa ya majanga, serikali inapaswa ichukue hatua za haraka sana? Yaani kila ukiyatazama we kama mtaalamu wa majanga unasema pale serikali ama watu wa pale ni muhimu sana wachukue tahadhari mapema, lolote linaweza likatokea.
Mimi nikiri kabisa toka sakafuni, janga lililo kubwa kuliko yote ni mfumo wetu wa elimu usiozingatia utu wa binadamu. Ninasema hivyo kwa sababu ukiwa na mfumo wa elimu wenye kujua thamani ya maisha ya binadamu, haya mengine yatafuata. Au nitumie lugha nyepesi, au nikope maneno ya Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alishawahi kusema, mwalimu alisema maadui wetu ni watatu: adui ujinga, maradhi na umaskini.
Ujinga na maskini.
Lakini akasema adui maradhi na umaskini ni pacha, mama yao ni ujinga. Kwa hiyo janga namba moja hapa ni ujinga, kutokubali kwamba elimu ni shirikishi, hujui kitu. Yani kwa mfano ungeniuliza mimi niseme kwenye majanga nikiri kwamba sijui chochote. Lazima kusikiliza, kupata taarifa sahihi na watu wajua thamani ya uhai wa binadamu. Kwa hivyo janga namba moja ni mifumo yetu isiyozingatia kukuza utu wa binadamu. Ni mifumo yetu isiyojali utu wa binadamu uwe na thamani ya maisha ya binadamu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa tungewekeza huko zaidi, utakuta tutaifanya au tutamfanya Mama Tanzania awe na upendo zaidi wa kunyonyesha kizazi hiki na vizazi vijavyo.
Sawa. But mimi nakushukuru. Una utaalamu wa masuala ya majanga. Huwa unatumika kuitwa pengine na serikali kutoa maoni ama kufanya tafiti na kadhalika.
Nikiri kwamba serikali ya awamu ya nne nilifanya nayo kazi kwa karibu sana, na hasa aliyekuwa IGP Saidi Mwema, wakati huo tulifanya nayo kazi sana, RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Koba, tulifanya nayo kazi kwa ukaribu sana. Na nikiri kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete wakati ule tulishirikishana kwenye ubaguzi kulikuwa mna ubaguzi wa aina yote ile, kushirikishana hata Mama Makinda mpaka tukatunga ile sheria namba 5 ya wakala wa majanga, yani kusimamia, tuanzishe wakala wa majanga, sheria namba 7 ya 2015 ya kusimamia majanga hapa nchini Tanzania. Lakini unaweza kuona ile wakala hajatumika mpaka leo hii. Lakini kwa kiasi kikubwa tukisema, ndio maana nisema nini kimesemwa. Mimi ninaweza nikaenda kwenye nchi nyingine nikizungumzia mambo ya, nilikuwa naenda nazungumzia mambo ya majanga na wananisikiliza na wananifanya sio wananifanya, wananishirikisha kwenye utaalamu wao. Nikienda Uholanzi kwa mfano kule Hanze University kwenye chuo kikuu cha Applied Sciences, nikitoa mihadhara kuhusu masuala ya majanga wananilipa vizuri sana. Nikiongea dakika 40 tu wananilipa euro 500, ambayo zaidi ya takriban 1,500,000 hapa. Nikiongea tu ule muda, kwa sababu wanachukua thamani ya ile elimu ninayoitoa au uzoefu nilionao. Na niliwahi kufika ule nikazungumzia masuala ya barafu zao zinazo wakati wa ubaridi, Barafu namna gani waziweke kwenye kama malambo hivi ili yale maji yaweze yakaingia huko chini, ile seepage, alafu namna gani discharge inaweza ikatokea na namna gani ile natural yao inaweza ikaendelea kuwa. Wakawa na very interesting.
Sawa.
Tukashirikishana, nakumbuka hasa kule Answer University mpaka wakatumia formula moja inaitwa Hellinger-de Zeeuw, namna gani ya kufanya discharge, wakanishirikisha tuanze kujua namna gani iliweza kugundulika hiyo ya 2016 tu hapa, tukashirikishana wote kwa pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nakuta huku nyumbani inategemea ni nani anafurahi, yani nani asikilize kwa kutaka nini. Na mawazo yangu mengi wanachukulia ni ya kipinzani zaidi kuliko kwamba mimi ni raia wa Tanzania na naipenda Tanzania kama wanavyoipenda wenyewe. Hakuna aliyesema kwamba huyu ni mpinzani.
Sawa sawa.
Tanzania ni yetu sote. Kwa hivyo tukichukua Tanzania yetu sote na tukaitumia sote kwa pamoja, inatufanya tu tunakuwa na amani.
Kwa hiyo tangu utumike sawa sawa.
Niseme wiki iliyopita daraja lilikuwa linataka kuanguka, bali linachukuliwa na maji hapa Mbezi, maeneo ya Mbezi kule. Tukaenda tukafunga pale, tukaokoa ile daraja. Wakati fulani tulishaokoa daraja la bonde la bonde Tanki Bovu pale, tukaokoa ile madaraja. Hata daraja la Mapinga juzi hapa Bagamoyo, tulishirikishana na watu wengine katika kutoa taarifa za haraka na kushirikishana mawazo yafanye. Kwa hivyo ni rai yangu, sio kwamba nasema mimi natafuta kazi wala nini, hapana. Sio kwa James Mbatia tu. Tuichukue Tanzania ni yetu sote, na hakuna mtu mwenye hati miliki na fikra, hakuna mtu mwenye hati miliki na utaalamu. Utaalamu huu ametuumba sote Mwenyezi Mungu, ametujalia sote Mwenyezi Mungu, basi tutumiane na tushirikishane sote kwa pamoja kuifanya mama Tanzania apate upendo na iwe awe na usalama wa sisi wote kuweza kuishi kwa amani na utulivu na furaha.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba tangu utumike wakati huo wa Jakaya, kwa maana ya kuitwa na serikali kutoa maoni ama kuweka mchango wako, imekuwa ni tangu enzi hizo.
Tumezungumza sana, na niwe mkweli, serikali ya awamu ya tano nayo tulizungumza. Nisha kuzungumza sana na Rais Magufuli kuhusu haya ni mambo ya kuifanya, na nikamwambia tuanzishe kitu kinachoitwa uhai dunia. Uhai dunia. Ikawa ni maneno hapana hapana. Tukasema sasa sheria imeshatungwa, ile sheria namba 7, tunaomba tuanzishe wakala wa majanga.
Sawa.
Nakumbuka alikuwa mkuu wa kitengo cha majanga ofisi ya Waziri Mkuu Brigadier General Msuya, alifanya kazi kweli kweli na alifanya kazi kubwa kweli kweli. Nakumbuka wakati wa tetemeko la Kagera ile 2016 tulishiriki wote kule, lilitokea tarehe 10 ya mwezi wa 9 2016, siku ya Jumamosi kule Kagera. Tulikwenda kule tukafanya kazi usiku na mchana. Mimi nilienda tunajitolea, wala sio kwamba mambo ya tunalipwa na serikali. Tukaishinikiza serikali ifanye kazi hiyo, ianzishe huyo wakala. Nimeuliza maswali bungeni, ni kupanga ni kuchagua. Je, kipaumbele cha serikali ni kipi? Serikali kila mara anasema bado hatujapata pesa. Serikali ya awamu ya 4 ilianzisha mambo haya vizuri, ya awamu ya 5 yaendeleze. Serikali ya awamu ya 5 ikagoma kuendeleza yale yaliyoanzishwa na serikali ya awamu ya 4, na kana kwamba kila serikali inakuja na mambo yake. Sheria imeshatungwa iko pale.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuna kigugumizi kinachotokea kwa viongozi, sitaki ambayo ni migongano au ni kiburi ambacho hakisaidii. Kama tulifanya kazi ile, serikali ya awamu ya 4 ilifanya kazi ile, ya awamu ya 5 ingekuwa ni mwendelezo ile sustainability, na ya awamu ya 6 nayo ingekuwa inaendeleza. Sasa kupanga ni kuchagua.
Asante sana. Kupanga ni kuchagua.
Kwa hivyo na serikali ya awamu ya 5 nimezungumza nayo sana, sio kwa kificho, mpaka na bungeni kuuliza, mpaka na maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, wanasema kesho kesho, kupanga ni kuchagua.
Sawa sawa. Naamini tukipata wakati mzuri wa kuzungumza tena masuala ya kitaifa tutagusia hilo, kwa sababu tunaelekea kwenye dira, kutengeneza dira nyingine ya miaka 25 ama vyovyote itakavyoamuliwa na wananchi, tutakuja kuzungumza hilo. Labda wewe mtazamo wako kwenye dira pia, je, swala hilo la majanga liwekwe kwa namna gani? Kwa sababu pia hata Mheshimiwa Rais ni kama aligusia kwamba mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya au maafa yanakuwa sehemu ya kukwamisha dira. Kwa hivyo mchango wako au mawazo yako yatakuwa ni nini tukipata hiyo wakati mwingine.
Sawa.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Mbatia. Kama ulikuwa na la mno la kuongeza kwenye haya?
Nashukuru pia. Mimi nikushukuru zaidi wewe na niwe mkweli kabisa.
Ndio.
Wakati huu ni wakati shirikishi zaidi na ni wakati wa kusikilizana, na mimi muda wenu mnaotumia kwa ajili ya kulielimisha taifa, serikali pia ambayo au wale wasimamizi wa sera hiyo ni habari ya nini, waweze kuona mchango wenu mkubwa mnaofanyia nchi yetu ya Tanzania ili iwe ni sehemu salama na nzuri na yetu yenye furaha kwetu sote kuishi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi niwapongeze nyinyi zaidi kwa muda wenu na hata kunipatia nafasi hii ili tuweze tukawa ni mawazo shirikishi.
Asante sana. Asante sana. Lakini Mheshimiwa, kwa nini wewe unapenda kuitaja siku, tarehe na muda kabisa? Siku ya Alhamisi saa 5 mwaka fulani.
Niseme utundu huu au ya, ni utundu mzuri tu. Alinifundisha zaidi mama yangu. Mama ndio alikuwa ananifundisha siku hii ilifanyika nini, ilitokea nini, hii ilitokea nini, ilifanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nilikuwa tangu mdogo nikaanza kujifunza hayo mambo ya kuweka kumbukumbu vizuri na taarifa ambazo ziko sahihi. Lakini hii inasaidia zaidi kwenda kuangalia kwenye wanasayansi, kwa sababu mimi nipenda sana hisabati. Na inaona somo la hisabati ni rahisi kuliko masomo mengine yote. Mimi napenda sana hisabati, hata ukiangalia rejea.
Okay.
Na ndio sababu mimi ni civil engineer kitaaluma, lakini civil engineer in built environment, yani ni mhandisi kwenye masuala ya mazingira zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuweka kumbukumbu ambazo ni sahihi ni sehemu ya kupanua ubongo na ya kuwafanya vizazi vijavyo kuweza kupenda hisabati, kwa sababu ukishapenda hisabati masomo mengine yanakuwa ni rahisi.
Asante sana. Naam, shukrani sana kwa kuitazama Black and White leo siku ya Alhamis, saa 3 usiku, mwaka 2023, mwezi wa 12. Na mimi nitaanza kujifunza kidogo kuitamka siku, tarehe, muda na mwaka kama ambavyo amenifunza hapa ndugu yangu James Mbatia. Na mara ya mwisho nilikutana naye siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022 saa 5:30 asubuhi, na hatimaye tumekutana tena leo hapa kwenye Black and White. Shukrani sana kwa ndugu yangu Kelvin nyuma ya kamera pamoja na director Mansur. Mimi ni Stanislaus Lambert. Usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ni ZamaradiTV, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Usisahau pia YouTube ni ZamaradiTV. Wakati mwingine pia tukijaliwa.